Masanja Television, we do gospel.
Yes, hii ni Masanja Television, langu jina ni Temesha. Leo bwana, kwenye daftari hili niko na listi ya waimbaji wa gospel. Listi ya waimbaji wa gospel. E bwana, nakwenda kukutajia listi ya waimbaji wa gospel. Ngoja kwanza tufunue hapa listi ya waimbaji wa gospel. E bwana, katika listi ya waimbaji wa gospel naanza na mtu wa kwanza. Kuna Joel Lwaga, kuna Paul Clement, kuna Goodluck Gozbert, kuna Walter Chilambo na kuna dada yetu Angel Bernard. Nikianza kwa Joel Lwaga, ana nyimbo yake Umejua Kunifurahisha, ina wiki 3 mpaka sasa hivi, ina viewers 546,000. Nikija kwa Paul Clement, nyimbo yake ya mwisho kutoa ina miezi 5, Mungu Halisi, viewers 174,000. Kwake Goodluck Gozbert, nyimbo yake Nipe inafahamika kwa jina la Nipe, ina miezi 2 mpaka sasa hivi, lakini ina viewers 640,000. Walter Chilambo, nyimbo yake ambayo ilifanya vizuri na imefanya vizuri inaitwa Only You, ina miezi 6 mpaka sasa hivi na ina viewers milioni 1.3, yani inamaanisha milioni 1,300,000. Angel Bernard, nyimbo yake ya mwisho inayofahamika kwa jina la Tukumbuke ina viewers ya 164,000. Hii video ina miezi 7 mpaka sasa hivi. Hii ni listi ambayo nimekutajia ya waimbaji wa gospel. Kuna Joel Lwaga, fanya umfuatilie na kufuatilia nyimbo zake katika akaunti yake ya YouTube. Kuna Paul Clement, fanya kumfuatilia na katika akaunti yake ya YouTube pia. Goodluck Gozbert, mfuatilie pia katika akaunti yake ya YouTube. Walter Chilambo, mfuatilie pia katika akaunti yake ya YouTube. Dada yetu Angel Bernard, mfuatilie na kufahamu mambo mengi sana ya gospel, wafuatilie watu hao. E bwana, nimeweza kujuza katika list ya daftari hili, sitaacha kukufahamisha, naendelea kukufahamisha. Langu jina ni Temesha, nyuma ya kamera anaitwa Coiles Amon. Nimeweza kujuza mambo mengi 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 mengi. E bwana, unaijua nyimbo gani ya Goodluck Gozbert? E bwana, unaijua nyimbo gani ya Joel Lwaga? Pia unaipenda? Unaweza ukacomment hapo pia ya Angel Bernard, Walter Chilambo, Paul Clement. Nimemaliza namna hii, asante.
Masanja Television, we do gospel.